Millard Ayo hapa niko na mtu wangu wa nguvu kutokea Buhagrig TV, Skills TV. You know what I'm saying?
Hello five.
Wetu, ndugu yetu, rafiki yetu, msanii wetu bingwa kabisa, mpenda vijana, baada ya kusikia kwamba mko hapa na tuna jambo letu tunaendelea nalo la kujipanga jinsi gani ya kujiinua kiuchumi, akasema sio vibaya, akafika akaona vijana wenzake, akawatia moyo, akazungumza na nyinyi mawili matatu wakati anaendelea na safari zake. Kipekee kabisa nichukue nafasi hii kumshukuru Diamond Platnumz kwa hiki ulichokifanya leo kwa Morogoro, sio kidogo, na kwa sisi serikali ya wilaya, mimi kama mkuu wa wilaya, hili ni jambo kubwa sana umelifanya kwa ajili ya vijana wa Morogoro na tunakushukuru sana. Wewe pamoja na timu yako nzima ya Wasafi mko hapa, mmetupa heshima kubwa sana, tunawashukuru na tunaendelea kuwashukuru siku zote. Basi kwa ufupi kabisa nikukaribishe, kwanza nimpe mheshimiwa mbunge ili na yeye aseme lolote, alafu mara moja atakukaribisha na wewe uweze kuwasalimia wananchi. Karibu mheshimiwa mbunge.
Morogoro oye! Mmemwona Diamond? Kwanza nachukua nafasi hii ya kukushukuru sana mkuu wa wilaya, nakushukuru sana ndugu yetu, mdogo wetu Diamond. Umekuja hapa Morogoro leo, najua utahamasisha vijana wengi na hasa katika shughuli za uchumi kwa mafanikio kwa ajili ya vijana, na tutakualika rasmi Morogoro uje waonyeshe vitu vyako hasa. Kwa hiyo naomba kukaribisha ili uongee na vijana, lakini zaidi ni kujikinga na korona, na vijana wa machinga ndio wakati sasa wa kutumia fursa hii kiuchumi. Tumeelewana? Mkuu wa wilaya yupo hapa, kazi anayoifanya mmeiona. Kwa hiyo tujiunge pamoja tuweze kufanikisha nini lengo letu kwa vijana. Asanteni sana.
Asante mheshimiwa mbunge. Sasa nimkaribishe Diamond mwenyewe azungumze naye. Karibu.
Morogoro mambo vipi? Kwanza nawashukuru sana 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 viongozi wangu hapa kwa kunipa hii fursa, kwa sababu pengine ningetamani kukutana na nyie, lakini nisingepata wasaa mzuri kama huu wa kuniconnect kabisa karibu yenu hapa. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, Mheshimiwa mbunge na viongozi mbalimbali tuliokuwa nao hapa. Lakini kwa kipekee sana niwashukuru kaka zangu wasanii pia kutokea huko, kakaangu Afande Sele yupo hapa, Bele 9, watu mbalimbali ambao kwa pamoja tumekuja hapa kwa ajili ya pia kuwaunga mkono, kuzungumza mawili matatu na vijana wenzetu, tukiamini kwamba sisi na wenyewe kwa mambo ya kuzungumza na kupeana namna mbalimbali ya tunawezaje kufanikiwa na vitu kama hivyo. Tumekuja kutazama soko linavyotengenezwa, na kiukweli mimi nipongeze kinachofanyika hicho, na kwa sababu kuna watu mbalimbali, kuna viongozi mbalimbali wako sehemu tofauti tofauti. Sio kila mtu anaweza akakaa akawawazia wananchi wa sehemu fulani au wananchi wake wakaomba bwana, sehemu tufanye kitu hichi ambacho kitaweza kuongezea watu kujiajiri na watu kupata fursa za kujikimu katika maisha. Lakini ukiacha hapo, sisi ni vijana, na ili tuweze kujenga taifa la leo na la kesho lazima tufanye kazi. Lazima tufanye kazi kwa sababu tunaamini msingi wa kazi ndio utaweza kuleta maendeleo baadaye, na huwezi kufanya kazi kama huna afya. Utataka kuimba leo nyimbo, lakini kama afya huna huwezi kuimba, huwezi kuweza kuperform. Kwa hiyo ndugu zangu, corona ipo, lazima tujikinge, lazima tuchukue tahadhari sana. Kazi inaendelea, lakini inaendelea huku watu wanachukua tahadhari, barakoa kuzingatia au vipi bana? Na uzuri Mheshimiwa Rais yeye ni mtu ambaye anasikiliza watu na mifano mmeiona. Sio mtu wa kutaka watu wanungunike, nataka hichi tunafanya hivi, nataka hichi tunafanya hivi. Ametuletea na chanjo, sio ndugu zangu wa kuchanja, tukachanje, huku tunachukua na tahadhari ili tuwe tuna afya iliyokuwa iko imara, tusiingie katika hitilafu yoyote ya kiafya na tuweze kufanya kazi na ndoto zetu tuzifanikishe. Sawa, mimi nimekuja hapa, lakini kutakapokamilika, watu watakapohamia, nitapenda sana siku moja nije pia kuhudhuria Kama kutoka kuna biashara ishaanza kufanyika, nianze kuziunga mkono pia kwa namna moja au nyingine. Naam, shukuru sana.
Tunakushukuru sana, tunakushukuru sana kwa maneno yako mazuri. Naamini vijana mmesikia aliyoyasema, na kama tulivyokuwa tunaongea, kesho ndio siku ambayo tutafanya bahati nasibu yetu kwa ajili ya watu kuchukua nafasi. Nichukue nafasi hii kutangaza kwamba kesho tutakutana hapa, tutapanga namna gani ambapo vijana wataingia. Tunaamini kila mtu atapata nafasi, kila mtu ataweza kufanya biashara, kila mtu atakuwa na fursa ya kujikwamua kiuchumi. Baada ya kusema hayo, basi nimwombe Chief Kingalu ambaye okay, kuna neno moja kwanza kaka yetu anataka kuwapa hapa, ameona asiondoke hivi hivi. Karibu sana.
Ikumbukwe kwamba tukitoka hapa sisi tunaenda kule Kiroka kule. Taarifa nadhani mnazo. Kule tunakiwasha, tunaimba mpaka saa ngapi? Mpaka ruhusa itakapoisha. Kwa jimbo la kiongozi wetu, bosi wetu Babtale. Kwa hiyo kwa mtu ambaye atapata fursa, anataka tukaburudike, tunaburudisha kule leo. Hamna kiingilio, watu mje menjoy, mfurahi baada ya kutoka hapa. Asante.
Kwa hiyo Kiloka Waukae Festival leo kule kinawaka, umeona sura zote zote watakuwepo pale. Kwa hiyo ambao wanaweza kutangulia watangulie. Vibe la kule ni mpaka kieleweke. Basi sasa nimkaribishe kiongozi wetu ambaye soko hili limebeba jina lake aweze kushukuru na kutufungia ili tuage tuendelee na shughuli nyingine. Karibu sana Chief.
Asalamu alaykum. Kwa jina naitwa Chief Kingalu wa 15, mwanabanzi wa pili. Nadhani hata siku moja tokea limewekwa hilo jina hapo juu hamjawahi kuliona. Hamjawahi kuniona, lakini nilikuwa nakataa kusudi kuja kusudi tu, ili wakati ule kulikuwa na migogoro mingi sana. Nikikuja hapa basi ilikuwa tatizo, kwa sababu mimi sina mambo ya kubumbabumba, lakini mimi ndio balozi wa hili soko, sio vinginevyo, ndio balozi wa hili soko, na hilo jina lililowekwa pale juu sio bahati mbaya, na pia linasoma kwenye jiwe la msingi pale chini, sio bahati mbaya. Stori nzima ya Morogoro na Tanzania hii inafahamika. Kwa hiyo hilo jina ni kinga, ni wito na ni baraka pia. Mara zote mnaniona kwenye runinga tu, lakini leo hapa tunaona live. Lakini tumshukuru Diamond pia na viongozi waliokuwepo hapa, vijana wenzenu wa michezo, miziki. Diamond amesema biashara ikianza atakuja hapa, inawezekana kwa namna moja au nyingine anaweza akasaidia kama jinsi tunavyoona na kusikia anavyoweza akasaidia maeneo mengine. Simameni imara kwa kuweka biashara zenu, ili akija mkijipanga na yeye anaweza akajipanga katika namna jinsi mtakavyokuwa mmekaa. Lakini mkikaa sakara bagara sio rahisi. Kwa mfumo huo viongozi wameonyesha hapa, vibanda vinapendeza, vimekaa katika mstari, basi ni vizuri zaidi. Nashukuru na napenda nikipita hapa nafikiri sasa tutakuwa tunafahamiana. Tumshukuru Diamond, lakini kingine tu ni kwamba hili gonjwa la corona, tahadhari lazima ichukuliwe. Ikiwezekana, japokuwa ni kwa hiari, lakini kachanje. Mimi nimeshachanja, nikwambieni. Nimeshachanja. Huo ukweli nikwambieni. Asanteni sana.
Basi sasa turuhusu njia tunavyotoka hapo, tusijibane sana ili wasanii wetu waweze kurudi kwenye magari na kuendelea kwa safari. Tunawashukuru sana Equity Bank, tunawashukuru sana kwa kuwezesha, kwa sababu
Mwambie atulie sasa hivi. Mwambie
Sasa basi tumekubaliana pia tunakuwa hapo tu. Sasa mimi saidia mtu kucheza hapa hapa, mtashinda kudankidanki hapo.
Nani anasema?
Okay, asante, asante DJ. Wakati huo tunaendelea na zoezi la kufungua account kupitia banda letu la Equity. Njoo na kitambulisho chako cha kupigia kura, kitambulisho cha NIDA ama namba ya NIDA. Halikadhalika tunatumia leseni ya udereva kufungua akaunti zetu za Equity. Hakuna gharama wakati wa ufunguaji, ni bure. Unachotakiwa kufanya ni kufika na kujitolea maelezo, unajazisha form, tunakufungulia account, tunakupa account namba yako, unaweka kianzio ili kuiwezesha akaunti hiyo kufanya kazi kwa wepesi zaidi. Lakini pia fahamu tu ya kwamba akaunti za Equity Bank hazina makato ya mwezi, unatumia Equity bure kabisa. Lakini pia tuko na mikopo mbalimbali kwa ajili ya wateja wote wa Equity Bank, mikopo ya wafanyabiashara wakubwa, wafanyabiashara wa kati, sanjari na wale wadogo wadogo. Tuko na mikopo ya pikipiki, mikopo ya bajaji za TVS na RE. Tuko na mikopo kwa ajili ya vikundi, kikundi cha wakulima, wafugaji wa kuku na vyakula vya kuku. Tuko na mikopo pia kwa ajili ya waajiriwa wote wa serikalini, na mikopo yao inadumu kwa takriban miaka 8 ikiwa ni kima ama miaka pendekezi kutoka benki ya Equity. Lakini pia yuko na option, anaweza akachagua kama anaweza kulipa ndani ya miaka 5, miaka 6, 7, chini ya miaka 8. Akichagua yeye, sisi tunamruhusu, ila benki imetoa pendekezo ya miaka 8 kuweza kurejesha mkopo kwa wakati sahihi na muda ambao unastahili. Mjuze mwenzio ya kwamba tuko na prepaid card ya Easy Card toka Equity Bank. Ni rahisi sana kuitumia. Hauhitaji account kuwa na Easy Card. Unachotakiwa kufanya ni kuja na kitambulisho chako, tunakuunganisha na Easy Card yako ama tunakufungulia Easy Card yako ambayo unakuwa unajaza mkwanja ndani yake na unaendelea kufanya matumizi kupitia hiyo prepaid card yetu kwa mwendo ama njia ya kuchanja na kugusa. Tuko pia na zile ATM kadi zetu ambazo ni Visa card. Tunampatia kila mteja atakayefungua account ndani ya Equity Bank. Ni Visa card ya kawaida inayobebwa na mtu yeyote, shabiki wa timu yoyote, na pia tuko na Visa card kwa ajili ya mashabiki wa Simba. Kwa hiyo kama uko hapa na unahitaji account bado hujafanikisha zoezi la kufungua account, njoo na kitambulisho chako tuweze kukufungulia account ndani ya Equity Bank. Tunakusikiliza, tunakujali, tupo pamoja. DJ Jingo. DJ Jingo.
Haina haja ya kutembea na pesa ndo ufanye malipo siku hizi. Hata kama usipotembea na pesa utafanya malipo na easy. Mbona siku hizo zako na chanja tu, mbona siku hizo zako na gusa gusa. Huhitaji account halafu haina mkato.
Shikilia. Ndio anakimbia. Huwa nageuka nyuma, kuna uwezo kutembea kuna waya. Sababu kama unapiga picha tu hii clip tunaona tunapiga clip, unapiga picha angalia geuka nyuma, yani ukiwa makini huko.
Geuka nyuma, chana picha. Geuka nyuma angalia waya kama huko. Sasa unaangalia engo, unaona engo yako nzuri, unapiga picha, unapata picha yako unarudi tena.
Nishapiga zinatosha, sema ngoja hapa nitafute hapa.
Eh. Unajua kaka watu huko juu.
Eh? Basi na ngoja kubadilisha.
Wewe nenda. Ngoja kuzungusha hizo kupunguza mwanga kupeleka kulia.
Eh?
Au ngoja. Ngoja pale kwa full auto.
Eh?
Pale kwa full auto bonyeza. Full auto. Zingaza ndo kupiga picha.
Kule kama wamekata hawajakata.
Beni.
Mwambie aulize kwa live amekata hajakata. Yaani bwana ama njia.
Eh?
Usiongeleshe bwana ama njia. Mbona basi.
Mimi naweza hawajibu.
Kama kama ama njia mwache.
Kama jana.
Ndio naliama njia pale.
Mimi naongea na Beni.
Unaongea nani?
Beni.
Sasa huko ndo Beni kaka upande huo.
Kwa upande huu nyuma.
Mwambie toka tushuke.
Eh?
Toka tuende ndani.
Millard Ayo hapa niko na mtu wangu wa nguvu kutokea Abu Hagrid TV, Skills TV. You know what I'm saying?
Hello five.